Is this who I think it is?
Yes, that's what it is.
Hey, kweli usiyemdhania. This has taken a whole new twist.
Yuko njiani anakuja. Ngoja kidogo. Yes. Mdirect kwa ofisi ya madam. Yes.
Yeah.
Kosa. Yes.
Come in.
You sent for me?
Yes, have a seat.
Asante. Ah, naam.
Yeah, so tuko na development kwa ile kesi yenyu and the suspects have confessed.
That's good.
And walikuwa wanaomba kama mnaweza kuelewana nje ya koti.
Out of court settlement. Mbona tu agree tena out of court kama wame confess? No, I don't agree to that. Mdosi wangu anasema nini?
Alikuwa anaonelea kwamba maybe ataweza kurecover some of the money rather than court ambayo maybe watu wataenda ndani washindwe kulipa.
Hapana. Unaona madam, hii si mambo na about recovering the money. Unaona? The money is not important. You know, what those two men wanaweza fanya baada ya kuachiliwa, that is what worries me. What if wangeniua ama watu waachiliwe waende waue other people, you know? It's not fair. So my suggestion is lock them up so that they don't do this very same thing to other people.
Okay. That was all tulikuwa tumekuitia and hiyo nyingine tutaacha sheria ifuatilie.
Yeah, it is important we do some good to the country. Tuwatoe off the street au vinyangarika tuwatoe off the streets so that they don't do this very same thing to other people.
Yeah.
Thank you. I'm always happy to help. Asante.
Don't worry.
Asante.
Justice must prevail.
Yes, I agree.
Check si eleza vile inafaa kuwa.
Fanya hivi. Sukuma mpaka huko mwisho uweke na zile zingine.
Mwambie ni mimi nilikuwa na hii bike ni yangu, ni bike yangu ya kuwasa. Leo mtu ambaye nikalete, sio ni sijui pale nitampata kusema kweli.
Wewe tutaongea mara ngapi?
Sasa kesi nimeshaeleza ni mimi na nilikuwa na pikipiki, ajali imefanyika bahati mbaya.
Sikiza.
Nimekubali mimi mama ni mimi nimemwangusha.
Wewe hauna makosa yoyote. Kitu tunataka ni ende ulete ule kijana alikuwa anapeleka hii motorbike.
Kusema kweli kijana mgani? Mimi ndio huyu kijana ako anapeleka baiskeli.
Huyo mama muumia. Amesema sio wewe, ni mwendawazimu.
Unajua accident ajali inafanyanga watu wanachanganyikiwa. Ule mama amekuchanganyikiwa, amechanganyikiwa na pia na stress zake bado.
Ngoja, ule jamaa kwa hapa kando ametuambia ule mtu anapeleka ni kijana mwingine sio wewe. Ni mwendawazimu pia yeye.
Ah, sasa mtu akibali makosa yake pia inakuwa ni ngumu. Si mimi nimekubali mimi.
My friend, my friend. Sikia nikwambie, unajua una makosa kubwa sana. Unapataje kijana mdogo motorbike, kijana ambaye hata is not a qualified rider afanya nayo biz?
Hakuna kijana nilipatia bike. Hii bike ni mimi mshina na kuuliza mtaa mzima. Hii bike ni yangu, hakuna mtu mwingine anaidhana hii bike.
Kia Abdi, mtu kama huyu ni wa kukatwa vidole, unaona? Hata shindwe kuendesha bike.
Wewe nyamaza.
Afisa, sasa nikiacha motorbike hapa watoto wangu watakula nini kusema kweli?
Wewe tuletee huyo kijana, utachukua motorbike.
Hii ndio kitungu yangu inanuka kwa nyumba.
Sikiza, mambo ni simple. Unasikiza? Wewe una makosa yote. Fanya hivi, enda ulete mwenye alikuwa na motorbike, motorbike yako utachukua. Lakini kama unataka kumficha ni shida yako. Motorbike yako itazidi kukaa hapa na kumbuka vile inakaa hapa pia hii ni pesa.
Wewe ni mtu wa kuelewa.
Sikiza, sukuma kitu huko.
Tuna waste time hapa.
Hapana, tusiwe
Sukuma kitu huko.
Peleka hii kitu huko mwisho wewe.
tunasikizana.
Wewe moja sukuma kitu huko.
Money, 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 money. Money, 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 money. Oya majamaa. Ndio nimemaliza. Ah, mazee sikudhani ita take long hivyo, lakini imeenda fiti kabisa. Eh man. Ayo plan imework. Nimewa fix videadly. Ah, saizi tuko on the clear. Niliwashow aje. Msiwe na was. I got this. Saizi ni party after party. Kwanza mko wapi to celebrate? Blue Estate. Hata siko far. Cheki, siwacha hata nikamtibu straight. Eh. Ai, lazima tu celebrate. Lazima. Hakuna noma. Vile tumefix hao maboys. Hawezi jitoa hapo. Hawawezi. Hawawezi. Safi. Acha nifike. Sawa sawa. Na muoda. Ah, fiti.
Ako kwa njia?
Ah, mzito.
Ai, yako kwa njia.
Anako.
Eh, mazee Kena.
Kenani mambo Eh.
Au sikia ni aje? Amebambuka.
Hatuje piga deal safi kama.
Ako ka penalty kameingia.
Eh. Shikilia uzito.
Kijoginyo style.
Deal safi.
Wapi waiter chafua hapa meza. Unajua ni aje? Kitu ilinibamba. Ati wewe sasa ulikuwa technician.
Ati namuonyesha venye najuanga na story na monitor.
But next time mazee nataka kuchange profession. Yeah?
Umake.
Nataka ku make it.
Nasema umake ndio inaweza.
Azi, nataka kuvaa suti.
Kiloya.
Aizi, raundi mimi ni daktari.
Ai doki, uweza ile kabuti yako inakutonga vipi gani?
Nataka kutibu majaman Shepherd.
Ah, madoki.
Hizo madogi za wazungu.
Ah.
Unakuwaga na ujinga sana.
Jamaa amecheza na zangu.
Unafanya ni film mpaka call press conference. Au na ufala.
Unaweza
Na meza iko empty aje man.
Nishaita huyu jamaa. Oya, toka kitchen, kaa hapa.
Tuko celebrations my friend. Deal imeivana.
Eh, mazee.
Sikudhani itakuwa rahisi hivi.
Alafu kunaendaje huko?
Si mambo iko tu fresh. Kwanza nyinyi na hiyo acting yenu. Si mmenijazz bana. Ati ma technician. Wanakuja ati sijui ma investigation hivi. Wapi? Nimewatupanisha left, right and center. Kwanza hata wenye nimeweka kwa noma. Ni utu tumsemulie mlitumia ID zao.
Wale mamblena.
Nimeinsist wawekwe ndani.
Mazee nakaanga tu hivi najiuliza, kwa nini watu huenda shule? Mlienda shule kudu?
Mimi hata sijui by the way. Yaani tunaenda shule kuhustle hivi vyote from 8 to 5 na tunaweza make deal simple kama hiyo. Enyewe tunafaa ku think eh.
Think.
Yaani kukuwa street smart.
Si ndio hiyo sasa?
Although kile imenipatia wasiwasi tena ni yako kasanse kapienga.
Nasikianga kakitajwa kwa street. Kuna venye kama umezea vitu.
Kana kama kalikuwa na kana mesea kitu hivi na sijui. But vile nimewacha, sidhani amemesea anything.
Ukawatoka.
Sijui nikuitaje mazee. Sijui nikuite, sijui baba yangu, sijui baba yao, sijui president, sijui nikuite aje mazee.
Hata mimi sijui nijiite nini. So burungu ziko poa.
Ay, burungu iko fiti.
Kabisa eh? Kabisa.
But Kena, next time mazee ukiquote amount, make sure ni hiyo amount mazee. Isikuwe sasa unasema hii amount tukienda tunapata amount ingine.
Kwani siko very clear?
Ah, mazee si ulisema hiyo kitu ilikuwa mita mazee.
Na sivyo ndivyo ilikuwa mazee.
Hiyo kitu ilikuwa 0.8.
What do you mean?
So nani?
Ah, cheni ufala.
Huyu jamaa alihesabu.
Nakwambia mimi ndo nilihesabu na kale kama machine fulani.
Hiyo kitu ilikuwa mita moja.
Walai tena hiyo kitu ilikuwa so 8.
200K zimeenda.
Sasa niambie.
Mazee, uko sure hiyo kitu ilikuwa hivyo ama wewe uliambiwa ilikuwa hivyo?
Niliambiwa aje? Si mimi ndio accountant.
Okay, unaweza kuwa accountant but dosi ni kuhesabu tu.
Na kama kuna kitu spendi ni kubeba ufala. Yaani nichukue hiyo risk yote. Ni plan hii story yote. Alafu nakuja kunifinya hapa 200K.
Sio fala Kena mazee.
Hapa kuna deal hiyo 200K ndio share yenu. Na hiyo story imeisha hivyo.
Zi mazee, usikuje venye unakuja.
Kama kuna kitu spendi ni ufala. Nitakumaliza. Nitakumaliza. Eh? Toa hizo do. Toa hizo do. Toa hizo do nitakumaliza. Eh?
Chini, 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 chini,
Weka chini.
Chini.
Weka. Freeze, freeze mara moja.
Umeficha
Eh?
Toa umeficha.
Afisa, my life is in danger.
Your life is in danger.
Hao wanajaribu kuniua.
Nani?
Hao wawili, my life is in danger.
Let me ask you. You two. Are you gun license holders?
Hapana, niliomba yangu nijiprotect.
Yes.
Uongo.
Umeomba? Okay. My friend, fanya hivi. Wewe unatuhangaisha sana. Si umetoka police station sasa hivi?
Ndio.
Umejua tunakufuata?
Hapana, nilijua mnanitrace juu nilikuwa nawaelekeza kwa hao wawili.
Yaani mwanzo unatugeuka.
Nyinyi ndio wezi.
Shut up.
Do you know wewe ndio tulikuwa tunatafuta na sasa tumekupata na tumechunguza vizuri katika CCTV. Unaonekana vizuri hata wewe ndio ulipanga na ukajiibia kwa hiyo kampuni.
Mimi?
Uchunguzi unaonyesha.
Ah, ni hao wawili walikuja kunibia kwa ofisi.
Na si ulikuwa hapo?
Showing them mugging me.
Wewe, CCTV imeonyesha vizuri. What are you telling us?
Unataka kutugeuzia?
Chini ufala nyinyi.
Mastermind na unatugeuka bana.
Amkeni twende.
Afande.
Amka.
Let me speak the truth.
Talk.
In fact, huyu jamaa mnamuona hapa.
Yes.
Huyu jamaa ndio mastermind.
Nani?
Sisi sote watatu tuko pamoja.
Yes, hata imeonyesha.
This guy here alituambia kuna 1 million iko in his custody. So tupange venye tutaenda kuiba. In fact, is the mastermind. This friend of mine here works in a cyber. So aliorganize fake identity cards. Ndio tumekuwa tukitumia.
Oh yeah.
Sir, that is why watu wale wako kwa custody yetu ambao identity card yao zilitumika kuingia kwa hiyo building ni tofauti.
Yes. Yes. Exactly.
Alituambia twende tuna hizo identity cards, hakuna mwenye atatufrisk, tutaproduce tu hizo identity cards kwa gate. So that is what we did exactly.
Uongo.
Huyu jamaa here, hizi guns mbili ni zake.
Nice.
Yeye ndiye alinipea hiyo ingine. That is the second thing.
Unachukua note?
Yes, sir.
The third one, this guy is operating a non-governmental institution, an NGO. This guy is a fraud. This guy amekuwa akioperate hiyo NGO, anadanganya watu, anapata funds kutoka kwa wazungu.
Uongo.
Huyo jamaa alinunua gari.